Naam, tukisonga mbele ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta hii leo ametoa shilingi milioni 358 kama fidia kwa wakimbizi wa ndani kwa ndani walio katika eneo la Kisii walioathiriwa na vita vya baada ya uchaguzi mwaka 2007 2008. Hii ni kufuatia ziara yake ya wiki moja ya kukutana wananchi katika kaunti za Kisii, Nyamira, Kakamega, Trans Nzoia, Uasin Gishu na Bungoma iliyoanza hii leo.
Hebu tu tusalimiane tu zile za hewa pahali ambapo tulipo.
Ziara ya rais katika kaunti ya Kisii hii leo imesheheni umati mkubwa, huku akikaribishwa na viongozi wa kisiasa wa eneo hilo, akiwemo mwaniaji wa kiti cha useneta kwa chama cha Jubilee Charles Nyachae.
Kwa niaba ya hao wote na kukaribisha hapa Masimba, Nyaribari na Kisii County.
Akizungumza baada ya kutoa hudi ya shilingi milioni 358 kwa wakimbizi wa ndani, rais aliendelea kupigia debe serikali yake huku akiwarai wakazi wa kaunti ya Kisii kuirudisha mamlakani.
Sisi kama wanajubilii tuko hapa pia tukiwaomba kura, na tunaomba kura kwa sababu ya yale ambayo tumetenda na yale ambayo twatarajia kutenda. Sisi kama wanajubilii tulisema ya kwamba wakina mama watajifungua bure, na tumefanya na tumetimiza. Na sasa kwa wakina mama, sisi tunawaahidi ya kwamba kila mama ambaye ataenda hospitali kujifungua atapatiwa kadi ya bima, na ndio kwa muda wa mwaka moja awe yeye na mtoto ambaye amezaa watatibiwa bure katika hospitali za serikali.
Rais pia aliahidi iwapo serikali yake itarudishwa mamlakani, itapiga jeki vijana watakaohitimu na shahada.
Kutoka mwaka ujao, kila mtoto ambaye atakuwa amemaliza technical au university education atapatiwa na alipiwe na serikali aweze kufanya internship ya mwaka mmoja au mwaka moja na nusu, na ndio aweze kupata ujuzi, na wakati huo awe analipiwa mshahara wake kila mwezi na serikali, ndio mwishowe awe na ujuzi wa kwenda aidha kuanzisha biashara yake mwenyewe au kwenda kuandikwa katika kampuni nyingine.
Kabla ya kutamatisha ziara yake leo, rais pia alitembelea wakongwe ili kubaini utendakazi wa mradi wa Inua Jamii ambao unalenga kuwapa wakongwe pesa za kuinua maisha yao katika jamii.
Hata kitanda, hata nguo, kinanisaidia zaidi.
Inasaidia. Na sisi tutaendelea kwa njia zozote kuhakikisha tumewasaidia.
Asante sana.
Kutoka mwaka ujao, kila mzee ambaye amefika miaka 70 atakuwa anapatiwa hiyo pesa Kenya mzima, na ndio wazee wetu waweze kukaa maisha ya heshima. Si namna hiyo? Au mnaonaje wazee wangu?
Hapo kesho rais atazuru kaunti za Nyamira na Kakamega ambapo anatarajiwa kutoa shilingi milioni 472 kwa wakimbizi wa ndani katika kaunti ya Nyamira. Nikiripotia Jamvi la MBCI, langu jina ni Kabira Daisy.